Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, sehemu ya 5. Neno letu la msingi Mithali sura ya 4 aya 23 linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa siku ya tatu na ya nne, siku ya tatu tulimwangalia Abrahamu na jinsi alivyoulinda moyo wake kiasi kwamba Mungu alikuwa wa kwanza, na siku ya nne tukamwangalia Suleiman aliyempenda Bwana akienda katika amri za Daudi baba yake, na hata Mungu alivyomwambia aombe, akaomba moyo wa adili, hekima, akili za kujua, na ombi hilo likapata kibali mbele za Mungu. Leo siku ya tano, kichwa chetu cha habari kinasema mpe Mungu moyo wako. Mpe Mungu moyo wako. Lengo ni kuulinda. Kwa kawaida, pasipo Mungu na neema yake, mioyo yetu inaelemewa na vitu vingi sana. Kuna fadhaa za maisha, kuna shughuli za kila siku. Kama wanadamu tunapitia mambo mengi, na ninaamini unaweza ukawa shahidi. Katikati ya safari ya maisha yana mambo mengi, tunapitia mambo mengi sana. Yapo mambo yanayotoka ndani yetu na yapo mambo yanayotoka nje. Wakati mwingi na mara nyingi yanaweza yakaumiza moyo, yakaleta uchungu. Mathalan, nimekutana na wazazi wengi ambao mioyo yao imeumia, mioyo yao imesononeka, mioyo yao imejaa uchungu, aidha kwa sababu ya watoto hawaendi vizuri, mume wake, kazi yake, uchumi umeharibika. Kuna wakati dunia imegeuka, huoni tena mbele, haujui ni wapi unakwenda. Na kwa sababu hiyo binadamu anaugulia ndani maumivu, wakati mwingine hasira ama uzito umejaa ndani yako. Ni kwa sababu hatukujua namna ya kulinda mioyo yetu na tuliruhusu kila kitu kikaingia ndani. Utakutana na mtu anakwambia nina uchungu, nina maumivu. Nani aliyekupiga kisu? Hakuna. Nani aliyekukata? Hakuna. Nani aliyekupiga? Hakuna. Lakini kuna kitu ulikipokea kikaingia ndani yako, kimepitia wale wa karibu sana, mume wako au aidha mke wako ama watoto wako ama ndugu yako au yule wa karibu sana uliyempenda na ukamweka ndani. Fulani ameniumiza, that's correct, ni sawa, sijakataa. Na hatukusema kwamba wewe ni jiwe. Ni kweli ni binadamu, una moyo, una nyama, hauna jiwe. Lakini tatizo, uliweka hicho kitu sehemu ambayo sio sahihi, na ndiyo maana umekuwa kwenye maumivu hayo. Nimesema mara nyingi kwamba ni wajibu wa kwako kulinda moyo wako. Anaposema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, ni wazo, ni wajibu wa kwako kulinda, na namna ambavyo utamwomba Mungu akusaidie kulinda moyo huo. Kwenye kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 23 aya ya 26, neno linasema, mwanangu nipe moyo wako. Mwanangu koma, nipe moyo wako, semicolon. Akamalizia, macho yako yapendezwe na njia zangu. Kati ya vitu anavyoomba Mungu, cha kwanza alichokidai kwa mwanadamu ni sehemu ya kwake, ni moyo wako. Manake ndani ya roho yako, kwenye nafsi yako, mwanangu nipe moyo wako. Kwa nini akuombe? Kwa sababu unaweza ukamkatalia Mungu. Kwa hiyo anachokiomba Mungu ni moyo wako.
Kichwa chetu cha habari, kumbuka kumpa Mungu moyo wako. Unao utashi, maamuzi, will ya kumnyima Mungu, lakini kitu anachokitaka Mungu ni moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana tukaangalia ni namna gani unaweza ukampa Mungu moyo wako. Macho yako yapendezwe na njia zake, namna yake ya kwenda. Sijui kama umempa Mungu moyo wako. Ukimpa moyo, manake Mungu ndiye anayekuwa hazina ya kwako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Marko sura ya 12 aya ya 30. Manake unampenda Mungu zaidi na ya vyovyote. Kwa nini ni muhimu sana kumpa Mungu moyo wako? Kwa sababu kumbuka, tuko kwenye fellowship. Mungu ana sehemu yake na wewe una sehemu yako. Ikiwa hukulinda moyo wako kuliko yote, kuna vitu vingi sana vinapita kwenye moyo wa watu, na pengine baadaye tutaviangalia. Kwenye kitabu cha Yeremia, ambapo linatupa pia msingi na umaana ama sababu kwa nini umpe Mungu moyo wako, amelieleza wazi. Kitabu cha Yeremia sura ya 32 aya ya 39 hadi ya 41. Nitaomba tusome. Neno linasema, nami nitawapa moyo mmoja na njia moja. Inategemeana tunampenda Mungu kiasi gani na tumempa Mungu mioyo yetu kwa kiwango gani. Hasa tunapofika na kumwambia Mungu, yako mengi yanapita kwenye maisha, hatuwezi kuzuia ama kutawala, tunakupa wewe mioyo. Matokeo ya sisi kumpa Mungu mioyo yetu ni hiki anachokifanya: nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kama Abrahamu. Sasa ninajua ya kuwa wewe ni mcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee Isaka umpendaye. Kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Nitasoma tena. Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote, kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Kumbuka, Mungu ametuomba moyo. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Matokeo ya sisi kumpa Mungu mioyo yetu ni Mungu kuitengeneza, na yeye anasema atatupa moyo mmoja na njia moja ili tupate kumcha siku zote, sio siku moja. Lakini anasema kwa nini iwe hivyo? Akasema kwa mema yao ya watoto wao na baada yao. Manake ni kwa faida yetu. Kuna mema yanayotokana na sisi kumcha Mungu ama Mungu kutupa moyo mmoja na njia moja. Ni kwa sababu hiyo, ni kwa sababu hiyo, ni kwa sababu hiyo tunahitaji moyo mmoja na njia moja. Mungu akupe, lakini akasema nitawapa moyo wa aina hiyo. Kumbuka hawa ni wana wa Israeli waliokuwa na mioyo migumu, wasiomsikiliza Mungu na kuenenda kwenye njia zake. Walipogeuka, yeye akasema nitawapa huo moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana pia hili liwe ni ombi lako, Bwana akupe moyo mmoja na njia moja. Kwa nini? Ili waniche siku zote kwa mema yao ya watoto wao na baada yako. Maanake linaanzia kwa babu, kwa baba na kwa mjukuu, kwa baba, kwa mtoto Na kwa mjukuu wako ni mema, baraka. Kwa hiyo swala la kupewa moyo mmoja na njia moja ni kwa faida yetu. Mstari wa 40, nami nitafanya agano la milele pamoja nao, ya kwamba sintageuka wala kuacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu ndani yao, ili mioyoni mwao, ili wasiniache. Nitafanya agano nao la milele, ya kwamba sintawaacha wala sintageuka wala kuacha, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache, ili wasiniache. Tunahitaji huo moyo. Mstari wa 41, nami nitafurahi juu yao, niwatendee mema, nami nitawapanda kweli kweli katika nchi hii kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Ili Mungu aweze kulitimiza hili, ni lazima tumpe Mungu mioyo yetu, na yeye peke yake ataitengeneza, ataiunda kwa upya. Ndio maana akiutengeneza moyo anaweka njia moja, nitawapa moyo mmoja na njia moja, waniche siku zote. Mwanangu, nipe moyo wako. Swali, nani ana moyo wako? Ni muhimu sana, kama ni Mungu ama la. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya 29 anasema, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 29, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Lengo la kulinda moyo ni kwa faida yetu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kuwa na moyo wa aina hii ama la, lakini itategemeana kama umeulinda moyo wako kuliko vitu vyote. Nisome tena, anasema laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wa kunicha na kushika amri zangu zote, wapate kufanikiwa, wapate kufanikiwa. Kulinda moyo kuliko yote ni ya mafanikio. Wapate kufanikiwa, that they may prosper, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Lazima tuwe na moyo wa namna hiyo. Kuna mahali Waisraeli walifika wakamwambia, yes Lord, we will do, Bwana tutafanya na tunaenda. Ndio maana Mungu anasema laiti wangekuwa na moyo wa namna hii ndani yao siku zote, wa kunicha na kuzishika amri zangu siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Lengo kubwa ndio hilo la kulinda moyo. Ikitokea haulindi moyo, hata kwenda kwenye hayo mafanikio ni ngumu, ni ngumu sana. Mafanikio sio kuwa na vitu, sio tu swala la fedha nyingi ama hiki ama kile, ni kuishi maisha ambayo yana fulfillment. Unaishi na kusema wow, sikusukuma siku. Maisha ambayo unakuwa ndani ya Mungu yenye furaha na yenye amani, amani isiyoletwa na vitu wala fedha wala mali. The peace of Christ. Laiti wangekuwa na moyo wa namna hii. Ni muhimu sana na ni lazima umpe Mungu moyo wako. Mtu aliyempa Mungu moyo, kama anavyosema, laiti wangekuwa na moyo wa kunicha siku zote wa namna hii. Kwa maneno mengine, moyo huu unaitwaje? Moyo huu ndio ulioko kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 51, Zaburi ya 51 aya ya 17, Zaburi ya 51 aya ya 17, lakini pia Zaburi ya 34 aya ya 18, Zaburi ya 51 Aya 17, neno linasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, huta udharau. Sababu kubwa ndiyo hiyo, kumpa Mungu moyo wako, na ameeleza kwa nini ni kwa faida yetu, sio kwa faida ya kwake. Tunapompa Mungu mioyo ni kwa faida yetu. Ndicho alichokifanya Abrahamu, ndicho alichokifanya Sulemani. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Macho yako ni akili na ni nafsi yako. Ndicho anachosema. Ni zaidi ya optical eye la nje, jicho la nje, ni la ndani. Na matokeo ya kumpa ameeleza ni kwa mema yetu na watoto na baada yake. Ni muhimu sana. Na tukasema kumpa Mungu moyo, kwa maneno mengine ni moyo uliovunjika na kupondeka. Mungu akikwambia nenda, unakwenda, rudi, unarudi. Ni kinyume kabisa na moyo mgumu usiosikia ulio kama jiwe. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 34 aya ya 18, neno linasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Kwa kawaida aina hii ya moyo inamvuta Mungu. Anasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Ni aina ya moyo huu lazima ulinde. Zaburi ya 51 aya ya 17 imezungumzia dhabihu za Mungu. Kwa hiyo aina hii ya moyo kwa yenyewe ni sadaka kwa Mungu, ni dhabihu inayompendeza Mungu. Una moyo wa namna hii, moyo uliovunjika na kupondeka. Kama umempa Mungu, hutaruhusu kitu kingine nje ya Mungu kiingie ndani yake. Hautaruhusu kabisa. Atakayebakia ni Mungu peke yake. Dhabihu za Mungu ni moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, huta udharau. Una moyo wa namna hiyo? Na je, Mungu ana moyo wako? Mstari wa 18 kwenye Zaburi ya 34 unasema Bwana yu karibu. Yu karibu manake mtu aliyelinda moyo wake unamvuta Mungu. Kwa nini? Ndiyo makao ya Mungu, ndiyo makao ya Mungu. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Angalia sana, kama umevunjika moyo, hiyo tabia na hulka, huo moyo uko kwa Mungu peke yake. Je, moyo wako umevunjika na kupondeka? Moyo wako ni wa namna gani? Na moyo huo ndio unaomvuta Mungu. Tafakari sana. Ni kinyume na moyo mgumu, moyo wa jiwe ulio ndani ya watu. Tafakari, una moyo wa namna gani? Na je, umempa Mungu moyo wako? Sio tu kama sadaka tunavyompa vitu, tunaweza pia tukampa mioyo yetu, na matokeo yake ni kwa faida yetu, ya watoto wetu na ya vizazi vyetu. Angalia nini kimeshika moyo wako. Inawezekana ukasema uko kwa Mungu, lakini Mungu hana huo moyo. Moyo wako ukawa umeshikwa na vitu vingine, ama mali, ama fedha, ama cheo, ama anything, umimi nje ya moyo wako. Bwana anauhitaji huo moyo, na autawale peke yake, na awe yeye peke yake ametawala mioyo yetu. Tafakari na chukua hatua. Tumsifu Yesu Kristo.